Mwaka 2021 ndo huo unayoyoma kwa sasa, na tasnia ya burudani na kuwa kila kukicha ikiendelea kutengeneza wasanii wapya, lakini pia wale wakubwa A-list wakiendelea kuwepo na kuweza kufanya vizuri. Lakini leo tumekuletea uchunguzi kidogo, data kidogo kuhusiana na Diamond Platnumz ambao ameonekana ndani ya miaka mitatu grafu yake ikishuka sana kwenye hits zake kupata views wengi kuliko miaka mitatu nyuma. Mwaka 2019 alifanya vizuri sana sana, mwaka 2020 ikawa amedrop, lakini pia 21 yakawa mambo sio mazuri zaidi, huenda 2022 yakawa mazuri zaidi. Lakini grafu hii kushuka inategemea na hali ya mziki, lakini pia ushindani na COVID-19 bila shaka ambayo imechangia, imekuwa ikiwafanya wasanii wasiwe stable kwenye namna ya uandishi na kuachia project zao. Lakini pia nitakueleza kwa nini amekuwa miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika wenye subscriber wengi zaidi. Sasa hivi ana subscriber milioni 6, ikiwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza zaidi barani Afrika kuwa na subscriber wengi zaidi hivyo. Lakini kwenye music video views imepungua hii kwa kiasi kikubwa sana kwa miaka hii mitatu kuanzia 2019, 2020 na 21 ndio imedrop zaidi, lakini huenda ni kutokana na zile sababu ambazo nimezitaja hapo awali. Lakini tunakwenda moja kwa moja kwenye 2019, hali ilikuwa ni shwari sana kwa Diamond, lakini pia huenda ndio mwaka ambao ulikuwa COVID-19 imeanza kuonekana na kuweza kutikisa dunia kwa miaka hii, huenda ikawa ni impact kubwa ya COVID-19. Lakini mwaka ule Diamond alikuwa na project nyingi ambazo alizitoa, tukiachana na project ndogo ndogo, collabo, lakini pia amekuwa akisupport wasanii wa WCB, lakini alitoa project tatu heavy ambazo ziliweza kuitikisa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia na dunia. Project kama Yope akiwa na Inos ilikuwa ni remix na imeangaliwa na watu milioni 174 laki saba sabini na mbili elfu mia sita na nane. Ukionga namba ni kubwa sana kwa video ya mziki ndani ya miaka hii mitatu kwa nchini Tanzania, pia Afrika Mashariki, pia na Afrika kwa ujumla, kutokana na ukubwa wa views. Lakini pia kuna ngoma Inama. Inama pia imeweza kuangaliwa na watu milioni 102 laki moja sitini na nne elfu na nne. Ukiangalia ni views wengi sana kwenye hizi video ambazo zimetoka 2019. COVID-19 haijaweza kushamiri, lakini imeathiri wasanii wengi. Lakini pia kuna ngoma kama Babalao, ngoma ambayo iliangaliwa na views milioni 28 laki moja thelathini na moja elfu mia tatu na themanini na mbili. Ni video ambazo zimetoka 2019 na project ambazo zilikuwa ni kubwa sana ndani ya mwaka huu. Tukiachana zile project ndogo ndogo ambazo zilikuwepo ambazo aliziweka pia kwenye akaunti yake na kufanya akaunti yake endelee kuwa kubwa zaidi. Lakini pia turudi kwenye mwaka 2020 ambao pia ulikuwa na ngoma nyingi, lakini mwaka ambao pia COVID-19 ilishamiri na nchi nyingi zilikuwa lockdown, lakini Tanzania ilikuwa tunaendelea na activity, lakini music pia ilikuwa kama inasota, inapambana huku na huku, lakini Diamond aliendelea na project, ingawa mwaka huu pia graph ilishuka. Ngoma yake kubwa kuliko zote ilikuwa ni Wa akiwa na Koffi Olomide. Video hii iliangaliwa na watu milioni 95. Unaona ni wengi sana lakini pia audio yake iliangaliwa na watu milioni 3.4, na project hizi zilitoka Disemba mwaka 2020. Lakini pia mwaka 2020 project nyingine kubwa zaidi ya Diamond ili King 98 akiwa na Diamond iliangaliwa na watu milioni 6. Lakini pia ziko nyingine nyingine, lakini kwa ujumla ndani ya mwaka huu project kubwa zilikuwa ni mbili kubwa za heavy ambazo zilikuwa ni mbili, ambayo ilikuwa ni hiyo Wa ambayo iliangaliwa na watu milioni 95, lakini pia kuna hii project ambayo ilikuwa ni Jeje ambayo imeangaliwa na watu milioni 60. Tukiangalia grafu kama imeshuka zaidi, tukiangalia na mwaka 2019 ambao alipiga namba zaidi, namba zilikuwa ni kubwa zaidi. Huenda ndo mambo tukajua mwaka 2021 mambo yatakuwa ni mazuri zaidi baada ya mipaka kufunguka, lakini imekuja ndivyo sivyo kidogo, na Hali imekuwa tofauti na watu ama mashabiki ama labda wadau wa muziki walivyotegemea 2021 baada ya hali kutengamaa, tukiona wasanii wengine wa nje zaidi mwaka huu 2021 wakishaini zaidi, kuna Burna Boy, Davido, Wizkid na wakiendelea kufanya mambo makubwa sana duniani, lakini walianza kutengeneza mazingira kuanzia mwaka 2020, ndio mambo makubwa walianza kuyafanya kwa ajili ya mwaka huu. Lakini pia ndani ya mwaka 2021 mambo kwa Diamond yakuwa makubwa sana, ndio maana nasema grafu yake imeshuka kwa views ya video zake official. Mwaka huu video yake kubwa kuliko yote ambayo imeangaliwa zaidi ni video ya hiyo ambayo alimshirikisha vocalist, ilikuwa ni kama ama piano fulani, na imeangaliwa mara imepata views milioni 17, ikiwa ndio view yake kubwa sana ndani ya mwaka huu. Lakini pia ngoma ya pili ambayo imeangaliwa zaidi ni imetoka Septemba naanzaje, ambayo imeangaliwa na watu milioni 16. Lakini project nyingine nyingi ambazo zimetoka, kuna kama Diamond ile Kamata imeangaliwa na watu milioni 8, audio yake imeangaliwa na watu milioni 2. Lakini pia kuna Shusha imeangaliwa na watu ambao wamemshirikisha Baba Levo, imeangaliwa na watu milioni 3.9, ipo kwenye akaunti ya Diamond. Ni project za namna hii. Kwa hiyo mwaka huu kuna project mbili kubwa hizo ambazo zimefika zile level, lakini ukiangalia miaka iliyopita milioni 17, 16 zilikuwa ni ndogo sana kwa level yake na namna alivyopiga kwa ile miaka mitatu ya miwili ya nyuma 2019 na 2021. Hatujajua sababu kubwa ni nini, labda tutaendelea kutafiti, kuongea na wadau wawili watatu kuhusiana na vitu kama hivyo. Lakini kilichoshangaza zaidi ni namna namba zake au subscriber walivyoweza kuongezeka zaidi, lakini pia akaunti yake ya YouTube kuwa popular zaidi, tukiangalia Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wengi wakijiuliza ni kwa nini. Sababu ziko nyingi. Diamond kama unavyojua, ndani ya miaka hii toka ameanza music yake amekuwa akifanya YouTube yake iwe active sana. Naweza nikasema ni msanii wa kwanza Tanzania YouTube yake kuwa active zaidi. Amekuwa na matukio ya mara kwa mara. Diamond matukio yake ya familia yake amekuwa akiupload, kipindi cha lockdown kile kulikuwa kuna vitu vingi, nchi nyingi zinaendelea, lakini alikuwa anavifanya. Kama karantini ile ni project ambazo pia zilitoka kipindi cha lockdown, lakini pia ni project ambazo zimeongezea views. Lakini kuna project nyingi nyingi, shows amekuwa akiupload kwenye YouTube channel yake. Hii ni kitu mojawapo ambacho watu wanauliza kwa nini sasa labda kama namba zimeshuka kwenye views zile official video, kwa nini amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kukua sana kwenye namna ya mitandao yake ya YouTube. Lakini sababu kubwa ni hizi, amekuwa akipakia sana ama akiupload sana content mbalimbali za maisha yake ya music shows, na huenda labda ndo alifungua njia kwa wasanii wengi sana kuiga hii style. Kama unamuona pale zamani alikuwepo Kifesi, alikuwa naye kwa hatua mataifa yote yanayozunguka kwa ajili ya kuchukua video kama hizi. Na tumuona pia Lukamba baada ya miaka kadhaa amechukua kijiti na amekiendeleza vizuri, na haya ni mafanikio yake pia Lukamba. Shout out to Lukamba kwa kuandaa content hizi na kuweza mara nyingi content hizi zinashoot na Lukamba ambazo zimesababisha haya yote yatokee. Huenda watu hawawezi kujua kwa sababu views kama views wameshuka, nini kimeongezeka zaidi kwa upande huo, na hiyo huenda ndio ikawa ni sababu kubwa ya channel yake kuwa maarufu zaidi na kukua zaidi. Tunategemea labda mambo makubwa zaidi kwenye mwaka 2022 ambao tunatarajia tuingie hivi soon inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, na tayari kuna album ambayo ameshatuahidi, huenda kuna mambo makubwa zaidi, labda tuendelee kusubiri. Jina langu ni Yasini Ngitu ambaye nimekuletea hizi uchambuzi mdogo kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia tutaendelea kwa wasanii wengine, tuangalie graph zao zikoje kuanzia miaka hiyo mitatu, wanakuwa wana drop na nini nini wafanye. Kila raheli Diamond katika harakati zako, lakini pia uongozi wako, Salam Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella na kuna Ricardo, lakini viongozi wote wa WCB ambao wamekuwa wakipambana na record label hii iweze kufika mbali zaidi kwa manufaa ya muziki wa Tanzania kwa ujumla. Shap.